Leo imefika pahala miji kama hii, mtu anatoa mke akawe mfanyakazi wa ndani huko nchi ambayo huko kuna wanaume humo ndani, kwa sababu ya uroho na ulafi alionao. Mwanamume gani huyu? Hii ni ajibu. Yani haya mambo ilikuwa inaonekana kwamba si Waislamu namna hii kufanya, watu wastaarabu waungwana fanya mambo hayo. Wallahi jambo la ajabu kabisa kusikia namna hiyo. Mke atoka kaenda sijui Dubai wapi, mfanyakazi wa ndani, mke wa mtu Muislamu. Hii mimi sijapata kusikia, ndio ninasikia sasa. Wallahi kama kuna mtu anafanya huyo, sijui mwanamume wa namna gani mtu anafanya hivyo. Na madhila yote mnayoyasikia wanayopata watu hawatubu. Yale mnayoyasikia na msioyajua. Kisa akatafute pesa Zanzibar. Sasa maisha yamekuwa magumu. Bila kuangalia umuhimu umeletwa na nini, bila kuiangalia Qur'ani, bila kuangalia Sunna, bila kuangalia Uislamu. Watu watamlaumu mbunge, watamlaumu nani, watamlaumu nani, watamlaumu nani. Hapana, tuidurusuni Qur'ani tuone anayehusika nani. Muhusika hasa wa matatizo haya yaliyotupata ni nani? Huko nje wasema kwamba tumtafute mchawi. Yupi? Isije ikawa na wewe humo katika watu hao walioleta matatizo, na wewe ndiye.